Kesho tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2024 itakuwa ni siku ya wanawake duniani. Kama tunavyojua kwamba kile inapofika tarehe 8 Machi huwa ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo na kesho pia itasherehekewa siku hiyo kama kawaida as usual. Sasa siku ya leo pia Jokate Mwegelo, huyu hapa ni DC kule mkoani Tanga, kama mkuu wa wilaya, lakini kama superstar ambaye alishawahi kuwa pia Miss Tanzania, aliorganize na kuwaita wanawake wa CCM, au sio? Lakini katika lile pia ameorganize pia wanadada ambao pia ni wasanii na wanamiliki brand zao mjini, ambao wamejiita Samia Queens. Hiyo yote ikiwa ni kupush na kuendeleza falsafa zote za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kusimamia pia sera zote za rais, lakini pia na kumtetea pale inapobidi. Samia Queens ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wamekuwa organized na Jokate Mwegelo. Sasa katika tukio lile pia Abigail Chams ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa moja ya wale Samia Queens. Amefanya interview akiwa anapiga story na Vido Vidox. Alidokezewa pia kuhusiana na swala la kujua kupika ugali, vitu vingine vingi. Wamepiga story nyingi sana, lakini kikubwa zaidi ambacho nimeona pia ni kusogezea hapa tushare na wewe ni kuhusiana na swali ambalo aliulizwa kwamba vipi kuhusu beef lake yeye na Marioo.
Ni kwenye most of the harusi that have been coming by, it's a song that has been like used a lot kwa sababu it talks about penzi letu liwe la milele. So namshukuru Mungu imepokelewa vizuri, especially na watu ambao wanapendana na ilikuwa ndo hao wamelengwa that song. So yeah.
Na msanii uliyemtumia kwenye video ni msanii ambaye yuko chini ya Aba, Aba yule yule wa Marioo ambaye ni meneja wa Marioo, na watu walijua na Marioo mna shida. So far mnaendeleaje? Mko sawa ama nini kipo?
Mimi sina shida na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi ningesema tu everything from my side iko sawa. So sijui, siwezi kumwongelea mtu mwingine, lakini mimi niko sawa.
Would you like to speak about ile uliongea kwenye Insta story yako?
No, thank you.
Abby Chams yeye anasema kwamba hana tofauti na mtu yeyote yule, wala hajai kuchukulia vitu personal kiivo yani. Kwa hiyo hana bifu na mtu yeyote zaidi na zaidi anachojua yeye yuko peace na kila mtu. Kwa hiyo ametoa jibu hapo kuhusiana na wale ambao wanadai kwamba Abby Chams maybe anaweza kawa na bifu na Marioo Toto Badi au vipi, imeenda imerudi, kasema hana bifu na mtu yeyote. Kwa hiyo kumbe hata Abby Chams na Paula pia hawana bifu, yani kwa maana kwamba Abby yeye hana bifu na mtu. Kwa hiyo hivyo unaweza kuwa na bifu wewe mwenyewe, sidhani. Kwa hiyo tuiweke hivyo kwamba kwa hiyo Abigail Chams hana bifu na mtu yeyote. Nini maoni yako? Natamani nione hapo kwenye comments. Andika kwa kifupi mno nini ambacho unaona kinaendelea kwa wasanii wetu. Abigail Chams akanusha kwamba ana beef na Marioo. It is as it is, man. Na hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tuishi nayo kihivyo. Bye bye. Mimi ni Mausha Prasta.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.